E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, mbele yako hapo nina ramani na hii ni ramani ya Hidden Roof, lakini ni ramani fulani ambayo ina vyumba vitatu na katika vyumba vitatu ina vyumba viwili ambavyo ni master bedroom na chumba kimoja ni single bedroom. Ni ramani fulani ambayo body structure yake ndo hii hapa. Ni ramani nzuri sana. Huu ni upande wa mbele na huu huku ni upande wa nyuma na hapa ni ubavuni na hapa ni ubavuni. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo ina decoration za kutosha sana na kama ambavyo unavyoiona. Lakini mimi nimekuonyesha, nitakuonyesha mpaka mikato yake, nitakuonyesha design ya bati ilivyo, lakini nianze na ramani ya bati. Hii ni ramani ya bati ambalo bati lake linamwaga, hii gata lake linamwaga kati. Hili ni zege ambayo ni concrete kwa ajili ya kumwaga maji. Yaani hii hidden roof gata lake lina maji yake yote yanakutana kati, na hii ndo sehemu ya kumwaga maji, kwa maana ya kwamba gata zake zitakaa huku pembeni. Hii ni sehemu ya gata na hii ni sehemu ya hilo zege lenyewe la kupokea maji. Na haya ni bati, hii upande huu inamwaga hapa na upande huu inamwaga hapa. Na nitoe kidogo elimu kuhusiana na nyumba hizi za hidden roof. Uwaga nasemaga ubora wa hidden roof za kumwaga maji upande mmoja, lakini pia hidden roof namba mbili kwa uzuri na kwa kuondoa changamoto za kuvuja nyumba yako, basi hidden roof za kumwaga ukati ni hidden roof moja nzuri sana, tofauti na zile za kumwaga pembeni. Kwa nini hii ina uzuri? Hii ni nzuri ina kwa sababu halina kona, yani ukimwaga pembeni bimaana utakuja utakutana na hizi kona kona, maji mengine atagonga ukutani ndio yaje huku, lakini hata kama utaweka gata hapa, lakini maji ni lazima atagonga ukutani. Uzuri wa hidden roof hii ya kumwaga kati ni kwamba maji yake hayagongi ukuta, maji yake yote yanakutana, yanatoa nje. Kwa hiyo kukutana, ukipata fundi mzuri ambaye ataweza kucheza na hii hapa, kwa maana ataweka hii size nzuri inayotakiwa na size nzuri hii kwa hii gata, hii zege ya kumwaga kati, na washauri nyinyi mabosi na niwashauri na mafundi wenzangu hapa, hakikisheni mnaweka 90 sentimita, milimita 900. Hii mfereji wa hapa hakikisha huo na size hiyo. Mafundi wengi wamekuwa wanaweka 80 kwa maana ya milimita 800, lakini ukiweka 80 nyumba ikiwa kubwa sana, maana yake maji yanakuwa mengi, yanakuwa yanazidi ili mfereji wenyewe. Kwa hiyo ukiweka 90 ni standard moja nzuri sana, huwezi kupata kesi ama malalamiko ya kwamba maji yamefloat, kwa maana 90 ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo hapo mweke 90, lakini muhakikishe pia huku pembeni kwenye magata muwe mnaweka gata mbili, yani midomo miwili ya kutokea maji, msiweke gata moja kwa sababu kuna uchafu unaweza ukakaa kwenye gata moja, gata moja likasapoti. Kwa hiyo maana yake ukiweka mawili huku, ukiweka mawili huku, yanakuwa ni manne. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani nimetoa elimu ya kuhusiana na hizi nyumba za hidden roof ambayo linamwaga kati. Tuje kwenye ramani ama kwenye mchoro wenyewe. Mchoro wenyewe ni huu hapa. Hii ndio floor plan yetu na ni nyumba fulani ambayo ina ukubwa wake kidogo, ni nyumba ambayo ina ukubwa fulani, lakini pia ni nyumba fulani ambayo naweza kusema ni ya kisasa, yani ni nyumba katika miongoni mwa nyumba za kisasa, basi hii ni nyumba ya kisasa kabisa. Na ukiitazama hii nyumba ina vyumba vitatu, na hapa ni sitting room ukiwa unaingia, na ukiwa unakuja kwa huku pembeni hapa unakutana na dining, lakini hapa unakuja unakutana na kitchen, ambayo hii kitchen hapa kuna kiukuta tu kidogo, kwa maana ni kama open kitchen hivi, sababu mnaonana, mtu anayepika hapa unamuona na nini. Na ukija huku moja kwa moja unakutana na mambo mengine kama store, na huku kuna mlango wa barazani. Hii ni store na huu ni mlango wa kutokea huko barazani, kwa maana baraza ya uani sasa. Na ukirudi tena huku moja kwa moja unakutana tena na sitting room kama ambavyo ulivyoingia, lakini kwa huku kuna mlango ambao utakupeleka vyumbani, ambao moja kwa moja hapa utakuwa na face public toilets. Hii ni public toilet, na ukija huku kuna chumba ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo hiki chumba huyu, hichi ndio single ambaye mwenye hiki chumba ndo anakuja hapa kutoa haja zake. Lakini ukija huku moja kwa moja kuna master hii hapa Alafu ukija huku nako kuna master huku. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo mikato yake kiukweli iko vizuri sana. Mimi nimependa mikato yake, nimependa namna ambavyo ilivyodesigniwa kwa nje. Kwa hiyo ukihitaji ramani inapatikana na namba zangu za simu ni 0659877756. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo ilivyo body structure yake kwa mara nyingine ili uweze kuielewa nazungumzia nini nikisema hii nyumba iko vizuri. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo ukiitizama ina uzuri wa kutosha, ina decoration za kutosha, ina tanga stone pia. Lakini kama utashindwa kuweka tanga stone, basi unaweza ukatumia hata tiles ambayo inafanania na vitu kama hivyo. Ina madirisha makubwa. Umeona bwana, eh? Ni nyumba fulani ambayo nzuri ya kisasa, ni nyumba kali sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini pia nikuombe muda wangu, kama bado huja subscribe, fanya subscribe. Sisi vitu ambavyo tunavyovifanya kwenye kampuni yetu ni uchoraji wa ramani, lakini pia tunajenga nyumba, tunafanya renovation za nyumba, tunapiga mahesabu ya ramani yako. Kama una ramani yako au utachukua ramani kwetu, tunakupa ofa ya kukufanyia BOQ kwa maana ya quotation, ili uweze kujua unaingia kwenye ujenzi uandae shilingi ngapi kuanzia msingi mpaka finishing. Lakini unakaribishwa pia hata ukiwa na ramani yako, karibu sana, sisi tutakuhudumia. Tunapatikana Mbezi Malamba Mawili, ofisi ndipo zilipo. Kwa hiyo ukituhitaji kiofisi unakuja mpaka Mbezi mwisho stendi ya Magufuli, and then unafuatwa na dereva yetu wa pikipiki. Bwana, naitwa Mr. House Decoration, subscribe kama hauja subscribe.